Hotuba tano bora zilizotikisa zaidi za Emmanuel Nchimbi kabla hajajiuzuru. Sasa sitaki kukuchosha na wewe usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na wewe usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende moja kwa moja tuanze na namba 5. Kura chuma hicho.
Nilipotangaza kwamba sigombei tena ubunge wa jimbo la Songea mjini, siku ile ile walinipigia simu watu wawili. Wa kwanza kunipigia simu alikuwa rafiki yangu Mzee Steven Masato Wasira, ndio ilikuwa simu ya kwanza. Akasema, Emmanuel mdogo wangu, hivi umepata wazimu? Nani kakwambia siasa tunastaafu? Wewe unakuwa mpinzani wa demokrasia. Demokrasia unagombea, ukishindwa unashukuru, ukishinda unashukuru, na ukishindwa uchaguzi ujao unarudia tena. Sasa mambo gani unaanzisha wewe? Nikamwambia mzee, mimi nimeamua kupumzika. Sema hii habari haiwezekani kabisa, tena kwa heri, sitaki kuongea na wewe. Mzee akakata simu. Baada ya simu yake kuisha, ikapigwa simu ya marehemu John Pombe Magufuli ambaye naye alikuwa rafiki yangu. Kaambia, mtani, hivi nilivyosikia ni kweli au wanasema uongo? Umesema unapumzika siasa? Nikamwambia ni kweli. Sema katika umri huo mimi sijapumzika, nimekuzidi miaka 10. Unapumzikaje wewe? Nikamwambia nimeamua kupumzika. Sasa nina nafasi 10 za wabunge wa kuteuliwa. Maana wakati ule alikuwa ni mgombea tayari wa CCM, hajachaguliwa bado. Sasa nina nafasi 10, nitakupa moja. Nikamwambia mzee, nataka kupumzika. Akasema haya bwana, wewe pumzika.